Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kutoka kwenye headlines za Bongo Tanzania, nazungumzia 255 na kuna story sasa kwenye public announcement, na hii ni Public Media as we know, ni kwamba tayari tuna story ambazo tumeweza kuzikusanya na tupo tayari kuweza kufahamisha. Ni ilikuwa ni muda tangu Harmonize alivyo announce kwamba atachia ngoma yake ya Kushoto Kulia video, and of course ilikuwa tayari ameshakwisha kuachia ama ameshaachia ile audio ambayo ilikuwepo tayari na inafanya vizuri kwa kiasi chake kwenye maeneo ya YouTube. Kwa kiasi kikubwa ilijitahidi ama iliweza kufanya vizuri kwa promotion iliyoifanya kwa kiasi hicho, though ameweza kuachia video sasa official na tayari imeshakwisha kutoka ikiwa directed ama imesimamiwa na Hanscana ambaye amefanya film nzima, na hii ni baada ya kuterminate mkataba kutoka WCB, na baada ya hapo pia ni kwamba sasa hivi hawezi kufanya kazi na Ken of course, kwa sababu ukiangalia Uno pia hakufanya naye, lakini pia ni moja kati ya video ambayo ina ubunifu sana mkubwa humo ndani, ikihusisha watu wengi, kwa maana kwamba ikiwa na idadi kubwa ya watu wengi walioshirikishwa ama walioko ndani ya video hiyo, lakini pia ikionyesha uhalisia wa kile ambacho anakiimba huko ndani, ikiwa kwa waganga vitu kama hivyo, lakini uhalisia ukiwa unaonekana kwenye video. Na kama bado hujatazama pia check kupitia kwa Harmonize account yake of course, kwa sababu ya masuala ya copyright siwezi kuiweka hapa, lakini tayari amekwisha kuiachia Kushoto Kulia video official tayari kwa YouTube, na unaweza pia ukaitazama ukawa moja kati ya watu ambao unaweza ukazungumza hichi ambacho mimi nakizungumza pamoja na wewe kuweza kuelezea, lakini pia ikawa ni rahisi kuweza kuelewa. Imekuwa ni big a while pia kuweza kuachia hii video baada ya kuachia audio ya Kushoto Kulia, na tayari sasa iko kwenye pande za YouTube, na naamini tayari utakuwa ni moja ya watu ambao tayari umeitazama, na kama bado pia take your time uweze kufanya hivyo, kwa sababu ni moja kati ya videos ambazo zina ubunifu mkubwa. Hanscana amejitahidi sana kuweza kuonyesha uhalisia wa kile ambacho kimeimbwa ndani ya wimbo huyo hapa, lakini zaidi ni kwamba Hanscana ameonyesha utu uzima, lakini pia ukomavu kwenye video directing kwa kiasi kikubwa, kile ambacho ameweza ku experience kwa muda fulani kutokea Bongo Tanzania, au si bana? Lakini kwa kiasi kikubwa kazi aliyoifanya, na inawezekana pia na ndio maana imechukua muda mrefu hii video kuweza kutoka, kwa maana kwamba imeandikwa script, kwa maana kwamba wamekaa muda mrefu kuweza kuona ni kwa namna gani pia kuweza kuiandika script ikafika vizuri, kwa maana kwamba uhalisia wa hii ngoma kwa vile ambavyo vinaimbwa huku ndani, kwenda kwa waganga na shughuli kama hizo zimeonekana hizo scene, lakini pia kwa namna ambavyo varangati video inaanza, kuna scenes ambazo jamaa anaigiza, mzungumzia Harmonize Konde Boy anaigiza kama mtu ambaye alikuwa kwenye varangati, kwa maana kwamba mapambano ya maisha hapa na pale, majeraha ya damu na vitu vingine kama hivyo, yote haya yameonyeshwa kwenye hapa video ya Kushoto Kulia, na yote ni uhalisia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Kumbuka kwa kipindi hichi hapa karibuni pia kumekuwa na uhaba wa videos ambazo zinaonyesha uhalisia wa kitu ambacho kinaimbwa kwenye video. Watu wamekuwa wakifanya tu ile partial kwamba inaimbwa, ameonekana kwenye video ana dance, inaishi, lakini kwa zile videos zenye scenes, Harmonize amejitahidi sana kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba kwa directors ambao wamekuwa wakisimamia kazi zake, huenda pia imekuwa ni sehemu ya chachu kubwa kwa kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye videos, ikiwa ni pamoja na hichi ambacho nimekiona kwenye hii video ya Kushoto Kulia. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wengi walitamani kuviona, naamini sasa zile imagination kwa maana kwamba ulitamani video iwe hivi, naamini una mchango mkubwa sana. Ulitamani nini ikiwepo kwenye video na hakijawepo, au ulitamani kuona nini na nini ambacho ulifikiri labda kukiona na hakijaonekana kwenye scenes za video ambazo tayari imeshakwisha kutoka na imeanza kwa kasi of course kwenye YouTube. Iko kwenye spidi kubwa sana na huenda pia ikaenda trending kwa muda mfupi, na hili pia utalishuhudia kutokana na namna ambavyo imeanza taratibu, lakini spidi yake imeanza kupanda kwa kiasi kikubwa tangu imeweza kuachiwa kwenye mtandao wa YouTube, ikiwa ni kwa mara tu baada ya kuweza kuannounce kuweza kuachia nyimbo hiyo hapo, lakini ikachukua muda of course, inazungumzia video. Baada hapo kama dakika 40 zilizopita imeweza kuachiwa na mafanikio yake sio ya kitoto, kwa kiasi kikubwa yamefanya vizuri na anaweza pia akafika mbali na ikamfikisha mbali, tofauti na audio ambayo Kushoto Kulia audio haijafanya vizuri sana kama Uno audio ilivyofanya, lakini inawezekana tension ya watu alivyokuwa ameterminate mkataba kwenye Uno ndio ilisababisha pia kwenye audio ikatazamwa zaidi kwenye YouTube, lakini video ndio hii hapa ya Kushoto Kulia.
Una nafasi pia kwenda kuitazama na ukawa na mchango mkubwa na maoni yako kuhusiana na namna ulivyoiona video, lakini pia ukaweza kukosoa chochote labda au ukasifia chochote. Nafasi ni ya kwako. Kwa muda mfupi pia kumekuwa na comments kwa muda huu nilikwambia ndani ya dakika kama 30 hivi kumekuwa na comments zaidi ya 1000 ambazo tayari Watanzania wameshakwisha kucomment kwa kile ambacho wamekiona, na inawezekana pia ukawa sehemu ya hao. Karibu pia uweze kuwa sehemu ya wale walioungana na sisi kupitia Public Media, na hii ni public announcement, na kushoto kulia video tayari imetoka na una nafasi pia kwenda kuitazama kupitia kwa Harmonize, kwa sababu kuweka hapa pia sio rasmi sana, kwa maana kwamba mambo ya copyright na vitu vingine kama hivyo, umiliki uko kwao, kwa hiyo lazima ukaicheck kule kwao. Mimi nimekuletea kuhusiana na analysis ama uchambuzi kidogo kuhusiana na hiyo hapo video nilivyoiona kwa muda mfupi. Ni miongoni mwa videos bora ambayo nimeiona pia, ambayo inaonyesha scenes, kwa maana kwamba matukio, lakini pia kile kinachoimbwa kinaonekana, lakini imehusisha pia watu wengi humo ndani, ubunifu wa kutosha kuanzikana, kala nzuri na vingine mbalimbali ambavyo unaweza pia ukavitazama na ukaviona kwenye hiyo hapo video kupitia Public Media. Niseme natia nukta, tukutane wakati mwingine tena, lakini kubwa zaidi pia unaweza ukachia maoni yako. Mimi naitwa Kevin Novat, check me on Instagram pamoja na Twitter. Afu baada ya hapo pia tunakuwa sehemu ya familia kubwa ina enjoy na kupata informations kibao kutokea Bongo Tanzania.